I'm waiting for the bike hapa hivi. Sasa ni 6 lakini hakuna bike hapa. Itabidi ningoje bike. Ndio nyumbani. Na kuna petrol station hapa. Sikuwa najua kama kuna petrol station hapa, singeenda tao, ningeshukia gari huku. Sasa mimi sikuwa najua. Nilifika huku ilikuwa saa 9. Nikaona hii itakuwa noma. Sikuja ningoje nione what I can do next. So tunangoja bike hapa. Ndio wanasemanga aje, boda boda cave hapa. But hakuna bike na already ni 6 o'clock. Ya watu. Watu hawaamki. By the way, inakuwa main highway, main road. Ukitoka Nai, watu wenye wanatoka Nai wakienda Kisii wanapitanga huku. So tulipita huku asubuhi saa 9. Sikuwa najua kama kulikuwa na petrol station hapa hivi. Ningeshukia gari huko nikaa huku hivi. But sikujua. Nikitoka huku hakukuwa na petrol station hapa hivi. Sasa hii ni kama ndio imewekwa. So mimi nikasema wacha sasa niende hadi tao. Then ikifika asubuhi ndio nikuje. Nishafika hapa na hakuna bike. Itabidi ningoje. After that ndio niende. Itabidi tungojee gari, yani tungojee bike. Tuone. But there is something here. I think this one is a, sio watu wanataka kutengeneza hii barabara ama ni nini? Kuna hii nini hapa. Nenda huku. Hii kitu hapa ni kama hizi barabara inatengenezwa. Ministry of Transport and Infrastructure. Roads. So it's like watakuja kutengeneza barabara hapa hivi. Alright, mimi ni mgeni hapa. Mimi ni mgeni hapa. So nimeona vitu mpya mpya huku. So new things here. Wacha tungoje bike hapo sasa. Serious. Hebu angalia saa hii asubuhi imefika. Hakuna bike hapo. Hakuna pikipiki bado. Yawa. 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 This is not serious.
Watu ndio wamefika makwao, wamefika nyumbani kutoka one month ago nilifika Kenya, lakini ndio nafika nyumbani sasa. By then nikitravel kutoka Nai I thought nitafika mapema, nimefika late. Itabidi niende ili ningojee bike. Nafikiria nitafika mapema, ndio mimi sasa. So by the way, saa hii ni saa 12. Wanafunzi wameenda kuenda shule, lakini hawana bike hapo.